Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Naam, ndugu zangu katika imani, awali yoyote kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ambao na wasikilizaji wote ambao mnaonisikiliza, alhamdulillah katika TikTok Allah amejalia, alhamdulillah, nashukuru Allah. Nimeona clip moja Babu Mazinge au Sheikh Mazinge ambaye ni mzee katika wazee wangu, alhamdulillah, alikuwa katika tamasha la Mwijaku na Juma Lokole. Sasa walikuwa pale na Sheikh Mazinge alikuwemo. Sasa kuna watu, wale watu sasa ndo walikuwa wanasema kwamba Sheikh Mazinge ameenda kwenye tamasha la uzinaa, tamasha la zinaa halifai. Sheikh sasa hivi Sheikh Mazinge kapotea. Hapana, pale lengo lake ni kwenda kufikisha dawa, kwa sababu Allah anaeleza sifa za waumini, tena waumini wa kweli. Allah anasema katika Surat Al-Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya Allah na anasema hivi ni Allah. Allah jalla jalaluhu anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao wanaomuomba Mungu mwingine pamoja na Allah, wasiomuomba Mungu mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaui nafsi yoyote iliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala illa kwa haki. Wala yaznun, na wala hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na wenye kufanya mambo haya basi watapata madhara. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii kwamba wale ambao wasiomuomba Mungu mwingine pamoja na Allah, yani hawamshirikishi Allah, kwamba huyu Mungu namwabudu na Allah vile vile namwabudu, kwamba huyu Mungu namuomba na Allah vile vile namuomba. Hapana, na Allah hapendi hivyo, Allah hataki hivyo. Sasa wale ambao wasiofanya mambo hayo hawawezi kupata madhara. Madhara kwa wale ambao wanaofanya hivyo watapata madhara. Madhara gani sasa ambayo watakayopata wale watu ambao wenye kufanya hayo? Kwanza, washirikina. Utakuta mtu akienda kwa mganga kishirikina, anaambiwa aende akamuue mwanaye ili tiba yako ifanyike, muue mwanao au tembea na mama yako. Kwa hiyo hii ni mitihani. Sasa wewe ambapo au yule mshirikina ambapo anapokwenda sasa kumuua mwanaye pale, baada ya kumuua mwanaye pale anakuwa analeta madhara, kwa sababu yule ni mwanaye, atakuwa anajidhuru, anamdhuru yule aliyemuua. Madhara hayo, la dharra wala dhirar, usijidhuru wala usiwadhuru watu wengine. Wewe kwanza usijidhuru na wala wengine usiwadhuru. Unapomuua mwanao pale utakuwa unamdhuru mwanao, madhara hayo. Haya madhara ya kuua watu ndio hayo, unamdhuru yule, inakuwa ni mtihani. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, japokuwa sifa ya wema hawaui nafsi yoyote iliyoharamishwa na Allah illa kwa haki. Sifa nyingine Wala yaznun, na wala hawazini. Madhara ya zinaa, utamkuta mama kazini, Allah akamjaalia neema ya kupata ujauzito, utakuta ule ujauzito anautoa, ina maana anakuwa anaua kile kiumbe. Huenda labda Allah akamkadiria kupata watoto wangapi? Watatu tu. Haya, katoa mimba tatu, ina maana hata akirejea tena akaanza tena kwa mume mwingine hatoweza kupata tena mtoto mwingine. Akaanza akaolewa, kisha akataka kupata mtoto, hawezi kupata mtoto kwa sababu kadari yake ilikuwa ni watoto watatu. Hiyo hayo ni miongoni mwa madhara ya zina. Ndugu zangu katika imani, vile vile madhara makubwa zaidi, hayo ni madhara ya kawaida ya duniani. Madhara makubwa zaidi kama watu hawatobadilika kufanya tauba. Maana yake pale Sheikh Mazinge alikwenda kwa lengo la kuwafikishia wale watu, na yeye aliitwa, hakwenda mwenyewe. Na hii ni nafasi nzuri za kuwafikishia watu dawa, kwa sababu hata zama za maswahaba walikuwa wanahitaji kuitwa, lakini walikuwa hawaitwi, bali walikuwa wanalazimisha wenyewe kwenda kuwafikishia watu dawa. Hasa bahati kama hii imetokea, ameitwa, lazima aende. Ameenda kwa lengo la kuombea dua wapate kuuana, wasiziniane. Vile vile ameenda kwa lengo la kuwafikisha dawa, na sio wao tu wawili, na kijana yoyote ule ujumbe umemfikia, awe mwanaume awe mwanamke, wasiziniane bali wauane, waingie katika sheria ya dini ya Kiislamu, waingie katika sheria ya Mungu anayoitaka. Vile vile mwenye kuendelea, yani akafikisha dawa kisha akafikishiwa dawa alafu akapuzia akaacha, madhara yake ya huko akhira. Maana hayo nilotaja ni madhara ya duniani. Sasa madhara ya akhira sasa, yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema atakuwa na adhabu siku ya Kiyama. Wayakhludu fihi muhana, haya adhabu hizo za Kiyama, ndani ya adhabu hizo atakaa humo ndani ya adhabu hizo, huku anaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ila sasa yule ambaye atakayefanya hayo, alafu na Sheikh Mazinge alisema kwamba mimi nawafikishia watu ambao tayari walishazini, basi warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani warejee kwa Allah, watubu, ufanye istighfari taubatan nasuha. Sheikh Mazinge alisema hapo, kama mlimsikiliza vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala na kweli katika aya inayofuata katika hii Sura Al-Furqan anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah jalla jalaluhu hapo anasema illa man taba, illa yule atakayetubu, wa amila amalan salihan, vile vile akatenda matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah subhanahu wa ta'ala atambadilishia maovu yake kuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo Sheikh Mazinge kaenda pale kwa lengo la kuwafikishia dawa, waache yale maasi ya zinaa, waoane na vijana wote ulimwengu mzima waache maasi ya zinaa. Kama wanazini, kama walikwisha zini, basi waache, waoane, wakae vizuri katika maisha ya dunia, waingie katika sheria ya Mungu anayotaka, watubu, wafanye istighfari kwamba ewe Mola tusamehe, na watie nia kwamba hatutarudia tena dhambi ya zinaa. Basi inshallah nasaha zangu ni hizo kwamba Sheikh Mazinge alienda kwa lengo la kuwafikishia watu da'wa ulimwengu mzima. Inshallah kwa haya machache niishie hapa tu kusema billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hicho ndio kioo cha jamii, kioo cha jamii. Allah tabaraka wa taala humpa mtakaye, wallahi. Na hii ni dalili ya Kiyama, na dalili hii yoyote atakayebeza na kuona kama ni mtihani, basi wajue ya kwamba Allah tabaraka wa taala atamwadhibu, kwa sababu ujumbe umeshafika. Ujumbe umeshafika, ndugu zanguni. Babu Mazinge upo sahihi kabisa wallahi, na Allah kuhifadhi mzee wangu, mwamba wa miambani.